Napenda kuitumia fursa hii kutoa nasaha kwa wazazi wenzangu. Kama tunavyojua, maskuli yanaenda kufungwa na watoto wetu watakuwa katika likizo ndefu. Tujaribuni kuwapangia ratiba, programs ambazo kwamba zitawasaidia katika likizo kama hii. Hakukosea alosema, "If you fail to plan, you plan to fail." Nitakuhusia kama mzazi kuhusu mambo matatu. Mwekee mtoto wako ratiba ya kielimu, mwekee mtoto wako ratiba ya kujiburudisha, bimaana ya kucheza. Mwekee mtoto wako ratiba ya safari ambazo kwamba zitamsaidia kimawazo kama una uwezo huo. Mwekee mtoto wako ratiba ya kimasomo, mchagulie masomo ambayo kwamba anapenda, vitabu ambavyo kwamba anapenda, vitabu ambavyo kwamba anaburudika wakati anasoma. Ukiweza kumtafutia mwalimu wa tuition, fanya hivyo, kwa sababu elimu ni ngao yake siku za usoni. Mtoto wako vile vile mwekee muda wa kucheza, usimbane katika kusoma tu. Anahitajia fusha, anahitajia wakati ambao kwamba akili yake itapumzika, itamsaidia kiakili, itamsaidia kimwili. Kama tunavyojua maneno ya mtume wetu alayhi salatu wassalam, almuminu alqawiyu khairun wa ahabbu ila Allah min almumini aldhaif. Mumin ambaye kwamba ni qawi, ana nguvu za kiakili, nguvu za kimwili, ni bora kuliko mumin ambaye kwamba ni dhaifu. Ukiweza kumnunulia baskili awe ni mwenye kuendesha, mfanyie hivyo, mpatie muda wa kucheza na kujiburudisha. Uangalie tu marafiki zake anaotangamana nao ni marafiki wa aina gani. Je, ni marafiki wenye maadili ama waliokosa maadili? La tatu na la mwisho, mwekee safari, safari ambazo kwamba zitamsaidia kufungua akili yake. Fungeni safari ya kutangamana na jamaa zenu. Ni wakati ambao kwamba watoto wetu maal asaf hawajui jamaa zao. Ikiwa tuna uwezo wa kuwasafirisha safari mbalimbali, basi tuweni ni wenye kuwafanyia kazi kama hiyo. Hii miezi miwili kwa hakika ni likizo ndefu, lakini tusipojipanga tutashtukia hii miezi miwili imemalizika. Hakukosea alosema, alwaktu kasaifi in lam taqta'uhu yaqta'uka, wakati ni kama upanga, usipoukata, usipoupatiliza utakupatiliza.